Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea kitabu hichi Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Naam, leo tuko katika mlango huu mlango ulikuwa mlango wa nini? Babu taflisi wal hajr, mtu kufilisika na kuhujuriwa. Hata hapa tupo katika, anasema amarati bulughi na tasarufu almar'ati fi maliha. Hadithi hizi tulikuwa nazo zinazungumza alama ya mtu kubaleghe na pia kusarifu kwa mwanamke kwa mali yake, karuhusiwa hajaruhusiwa. Haya, Mwana Atiya al-Quradhi radiyallahu ta'ala anhu, natokana na Atiya huyo al-Quradhi, Mwenyezi Mungu mtukufu amwilie radhi, qala, amesema uridna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, fi'il madhi majhuli hiyo, sisi tulitolewa kuoneshwa kama istiradhi vile, kuoneshwa kila mmoja atizamwe hivi, anafaa huyu kwenda vitani. Kama kwenye masomo watu wanafanya istiradhi, wanafunzi kuoneshwa masomo, kuonesha masomo yetu istiradhi. So wanasema uridna. Naam, sasa uridhna ala nabii sallam yauma Quraidha, siku ya Quraidha, siku ambayo Maquraidha wale Banu Quraidha walipokuwa wanatolewa ndani ya mji wa Madina. Anasema uridhna maa jamaati, huwa maa jamaati, yeye pamoja na jamaa wengine, min qaumi, katika watu wake, min Bani Quraidha. Kwanza acha tuisome hadithi alafu tutaeleza. Haya, uridhna ala nabii sallam yauma Quraidha, siku ya Quraidha. Taeleza Quraidha ni kabila Mayahudi ile, na huyu nisba yake ila al-Quradhi, kabila la Kiyahudi. Unafahamu? Fakana, basi anasema basi akawa man ambata, yule ambaye aliyeota nywele katika sehemu zake za kinene, kwenye ile sehemu za kinene aliota nywele za kinene, kutila, huwa anaonekana kishabaleghe. Hukumu yao maana wale khalifa ile miadi ile na mtume ya khalifa, hukumu yao ndio wakaingiliwa hivi, alikuwa kabaleghe, hukumu yake uwawe. Wanawake watoto wadogo hawauawi, vizere vinaachwa. Unafahamu? Waman lam yumbit, na yule ambaye hajaota hajamea kutoka kuota ile nywele zake katika sehemu zake za siri, khalla sabila, Mtume sana mumwachia njia yake, naona bado mtoto mdogo huyu, sawa? Basi anasema fakuntu mimman lam yumbit, basi mimi nikaa katika wale ambao walikuwa hawakumea hawakuota nywele zile katika sehemu ya siri. Fakhalla sabili, Mtume sana akawachia njia yangu, akaniachia mimi nende zangu, nikawa huru kwa sababu ni mtoto. Rawahu al-arba'atu, imepokea watu wanne. Watu wanne ni Imam Abu Daud, Nasai, Tirmidhi na Ibn Majah.
Watoa wale watatu, Imam Bukhari, Muslim na Imam Ahmad. Wasahabu Ibn Hibban al-Hakim, wamefanya sahihi wawili hao. Waqala ala sharti Shaykhain, al-Hakim asema sahihi yenyewe kwa masharti ya Bukhari na Muslim rahimahumullah. Hadithi ni kwa hivyo, anasema huko katika Subulu Salam, bidhammi alqafi alqu farau kisha re nisbatun ila Bani Quraidha. Hii kusema alquradhi maana yake nini? Nisba imenasibishwa na kabila la Quraidha katika kabila la Kiyahudi. Wal hadith, hii hadithi dalilu ni dalili ala annahu yahsulu bil imbati albulughu, kwamba hupatikana kwa sababu ya kumea kuota zile nywele sehemu za siri, inapatikana nini? Albulughu, kubaleghe inahesabiwa. Fatajri ala man ambata ahkamul mukallafina, na itapita yule ambaye man ambata, yule ambaye aliomea hizo nywele, itapita nini? Ahkamul mukallafina, hukumu za waliokalifishwa sheria. Akifanya la khairi atapata thawabu, fanya la dhambi atapata dhambi. Sawa? Wala'allahu ijma, na huenda kwamba hii ni ijma, lakini katika dhehebu letu la Imam Shafi alamatul bulughi thalatha, alama za kubaleghe ni tatu. Mfahamu? Ya kwanza kutimia miaka 15 kwa hesabu ya kamaria tahdida, sio takriban, tahdida, maana kutimia miaka 15 kamili bidhabt. Ya pili kwa kutoka na manii mwanamume au mwanamke akifikia umri wa miaka 9 akitoka na manii atahesabika kabaleghe. Ya tatu mwanamke akipatwa na hedhi, hili lake peke yake, akitimia miaka 9 takriban, kwa chini ya siku 16 na 5 na kushuka chini, ndio baada ya kutimia miaka 9 atahesabiwa kabaleghe. Ikiwa katoka damu baada ya siku 16 kwenda mbele, ataambiwa hajabaleghe, hiyo damu itakuwa damu fasadi. Hii tumeshika yamo ndani ya safina tunajaa. Hizo ndio kwetu ndio alama za kubaleghe, lakini hapa imeongezeka hata katika dhehebu la Ibadhi ipo wanaota nafikiri nywele za kupapa nasema kwa kubaleghe pia. Kwa hivyo katika Subulu Salami tumemaliza hivyo. Sasa humu wanasema kwamba ile aliposema uridhna ma huwa ma jamaati, yeye pamoja na jamaa katika kaumu yake min Bani Quraidha, wadhalika na hilo liyandhura an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi amrihim, ili mtume sana angalie katika jambo lao, wayara fihim hukman yasiruna ilayhi, na angalie kwa hukumu ambao wao watakuwa hukumu kama hiyo, baada ma asirahum, baada kwa wamewateka almuslimuna waislamu asna alqitali, katikati ya vita, maana kupigana vita wakatoa mkononi, mfahamu au Bani Quraidha yaum Quraidha warajihu, na ile kauli yenye nguvu, anna kanat sanata 5 baada al-Khandaqi, ilikuwa mwaka 5 baada ya Khandaq. Wa kana Banu Quraidha min al-Yahudi, hawa Banu Quraidha ni katika Mayahudi. Mayahudi walikuwa Banu Quraidha, Bani Nadhiri, Banu Qainuqa, wote Mayahudi hao, makabila ya Kiyahudi. Ufahamu? Taalabu ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa naqadhu ahdahum ma huwa. Ile neno sijui maana nini. Anasema kwa ufupi walitengua ahadi na Mtume sallam. Neno taallab sio nini? Tazama hapa sasa. Fasaadu kufara Quraish alayhi, wakawasaidia makafiri wa Kikureishi ikawa dhidi ya Mtume sallam. Hawa Mayahudi hawa wakaungana na makafiri wa Kikureishi kuwa dhidi ya Mtume sallam. Hiyo ndio ahadi waliyotengua hiyo, na wamekubaliana wakae kwa amani. Tupo? Naam. Fi ghazwati al-Ahzab, katika vita vya Ahzab. Hicho ndio kilichoharibia. Katika vita vya Ahzab walikusanyika mushrikina, wakakusanyika Mayahudi, wakakusanyika na wanafiki. Hawa wote hawa wakawa dhidi ya Waislamu. Sasa na hao Mayahudi hawa na wao wamekaa ndani ya mji wa Madina, na filhali mle ndani ya mji wa Madina wao ni wao tu kidogo. Lao wanataka kupigana kupambana na Waislamu hawawezi tena, washakuwa wao kidogo Waislamu wengi, Muislamu ushakuwa na nguvu. Kwa hivyo walipokuwa wamekhalifu, basi ikasubiriwa imalizike ile Ahzab. Imalizika Ahzab, Mtume sema kageukia sasa ni peke yao sasa, ambaye haya fatahum sallallahu alaihi wasallam baada al-ahzab mubashara. Nasikia mambo haya, Mtume sana akaendea mubashara baada ya kumalizika vita vya Ahzab tu, akaendea mubashara, akawatia mikono kama hivi. Nafikiri kisa chao ndani ya Suratul Hashr hapo.
Wale nani wale waliotolewa katika waliotolewa ndani ya walaula an kataba Allah alaihim aljalaa la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar. Lao sio kuandikia Mwenyezi Mungu kwamba watolewe ndani ya mji, wakapelekwa Shamu, wakatolewa ndani ya mji wa Madina Mayahudi. Lao sio hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema angewaadhibu. Laula an kataba alaihim aljalaa la'adhabahum fi dunya, angewaadhibu duniani, wa lahum fil akhirati adhabun nar, na watakuwa na wao akhera adhabu ya moto. Lakini pale wamesikitikiwa kwamba mtoto atoeni tu kwenye mji, wakawa tena yukribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minun wa aidi almu'minin, wanavunja majumba yao kwa mikono yao wenyewe, wanachukua wanachoweza kukichukua, wasichokiweza wanakiharibu wenyewe, wanasema tusipate sisi na wao wasipate, yani wasipate na Waislamu. Kwa hivyo wakatolewa hao, wakatoka ndani ya mji wa Madina. Haya, hiyo ndio sababu yao. Mfahamu anbata manake ai nabata sha'ru anatihi, mtu kumea na kuota nywele za kwenye kinena chake, Kama jaa sarihan fi riwayati, kama ilivyokuja wazi katika riwaya nyingine. Wa kila muradu nabatu sha'ri wajhihi, wengine wanasema kumea kuota nywele za usoni mwake, mtu anaonekana zile uso mkubwa, ndevu labda masharubu. Dala ala dhalika qawluhu fi riwayatin ukhra, imejulisha hivyo kwamba riwaya nyingine kwamba kumea ndevu za usoni. Alimsema Mtume sana, uktulu man marrat ala lihiyati Musa, muweni yule ambaye amepita katika ndevu zake kiwembe. Kuna mtu kiwa kapitisha kiwembe kwenye ndevu maki kanyoa, ndio shamba lako, muweni huyo. Sawa? Khalla sabila, yani tarakahu wa sha'nahu yadhhabu haythu yuridu, kama achana jambo lake aende atakapo. Na huyu kaachiwa, alipokuwa kaachiwa lakini sawa sawa huyo Atia akaona ndio katika waliosilimu katika Mayahudi. Akishakusilimu anakuwa Myahudi au Myahudi ashakuwa Muislamu, sawa? Kwa sababu Yahudi wao ni dini, wao ndio wao wanasema la yadkhulu jannata illa man kana hudan au nasara, lam yadkhulu janna man kana illa man kana yahudiyan au nasraniyan. Na wengine waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat lilyahudi ala shay. Kila mmoja anasema hana atachokipata mwenziwe kwenye pepo, pepo ni yake yeye, kila mmoja ajibashiri mwenyewe. Kwa hivyo hizi ni dini, Nasara ni dini na Uyahudi ni dini. Akishakusilimu huwa si Mnasara kama alikuwa Mnasara, akishakusilimu huwa si Myahudi kama alikuwa Myahudi. Sawa? Kwa hivyo na huyo alikuwa ni Myahudi Al-Quradhi katika makabila ya Kiyahudi, kama yule Abdullah bin Salam, yule alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi, kahifadhi Taurati vizuri, akasilimu. Akasilimu Myahudi wabaya kweli kweli. Ambaye tulikuwa tunakuona una akili unafahamu, kumbe umekuwa mpumbavu hivyo wewe. Baada ya kusilimu kawa mpumbavu. Unafahamu? Mayahudi bwana watu matata kweli kweli. Kwa hivyo wako Mayahudi waliosilimu, lakini inaonyesha si wengi. Maana nasikia kama kuna hadithi leo kumsikia mtu anasema Mtume sana sema lao angesilimu hapa basi katika mashauri ya Ramadhani. Sema wangesilimu 10 tu Mayahudi. Nafikiri kama Sheikh wetu Ustadh Muhammad anasema kama lao wangesilimu 10 tu Mayahudi basi na nataraji wangesilimu na wengine wote. Inaonyesha kufika hata 10 wakati wa Mtume sana kusilimu wa Mayahudi. Na huyu mwingine na mwingine Abdullah bin Salam, na yule mkewe Safia binti Huyai pia yule alikuwa ni katika Mayahudi wa huku Khaibara. Fahamu? Akasilimu mwenyewe wala kutendeshwa nguvu. Wako basi wengine sijui, labda mtu aingie kwenye mtandao aandike tu wale waliosilimu katika Mayahudi, labda ataletwa listi pale. Hizo mambo mepesi. Haya, kwa hivyo anasema fi kul hadith anna bulugha yahsul bil inbat, ubaleghe inapatikana kwa mtu kumea nywele katika kinena, kwa kila katika uso kama tulivyosema, lakini katika madhehebu yetu hakuna hiyo. Hapa anasema huku kasema wala'allahu ijma'u, anasema la'alla huenda ikawa ni ijma', lakini sio ijma'. Imam Shafi kwake haipo hiyo. Haya, kwa hivyo fi kul hadithi ana bulugha yasul bil inbat wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Nasikia hii ni kauli ya Imam Ahmad na Imam Ishaq rahimahumullah.
Lakini bisharti an la yakuna urfu an la yakuna urfu an la yakuna urifa sinuhu wala ihtilamu, isiyo kwamba amejulikana kwamba kwa miaka yake wala kwa kuota kwake. Maanake vipi atahesabu ikiwa kajulikana kwamba huyu mtu kabaleghe kwa kutimia miaka ile tuliyosema 15 ya kamaria, au kwamba aliota, basi kwa kubaleghe kwake kwa jambo hilo, sio kwa sababu hizi ndevu. Sawa, itabainika kwamba huku hizi ndevu hizi zilikuja kabla wakati wake, au ile nywele za kwenye kinene zimekuja kabla wakati wake, pale akija kapatwa na kutimia miaka 15 pale. Hii inaonyesha kwamba zimetangulia mwanzo hizi. Maana yake inaweza kuwa kaota mwanzo, lakini ndevu wala nywele za kinene hajapata. Kapata atasabua vipi? Na kutoka na manii miaka 9 inahesabiwa mtu kabaleghe, atasubiriwa mpaka nywele za kinene au ndio hizo za usoni. Baada katoka na manii miaka 9 atahesabiwa kabaleghe. Au hakutoka na zile nywele mpaka kafika miaka 15, tasubiriwa mpaka atoke zile nywele. Ikitimia miaka 15, hizi ndio alama zilizokuwa kawi zenye nguvu hizi. Tumefahamiana eh? Haya. Fa in sabaqa shay'un minhuma kana ihtalama, na pia mfano ikitangulia moja katika mawili hayo, kama akaota au balagha 15 sana 15 au akatimia miaka 15, fa huwa balighun, hapa balighi, wa in lam yunbit, hata kama hakuota zile nywele. Naam. Na huyu rawi alhadithi Atiya al-Quradhi nisbatu li Bani Quraidha wala yurafu lahu illa hadha alhadith, hajulikani kwake isipokuwa hadithi hii tu. Na hadithi hii ameipokea inaonyesha kabla hajasilimu, umefahamu eh? Lakini kaieleza baada ya kusilimu. Vipi hadithi inakubalika? Inakubalika kama hadithi aliyopokea mtu utotoni kisha akaja akaielezea kati ya mkubwa, inakubalika, lakini bora ile wapokezi wawe madhubuti tu basi. Wala yurafu lahu illa hadha alhadith, haijulikani kwake isipokuwa hadithi hii tu ndio alipokea, sijui kama nazo nyingine hawajapokea jamaa. Wala yurafu isma abi, wala jina la babake halijulikani, anajulikana yeye mwenyewe tu, Atiya Al-Quradhi. Rawa anhu Abdul Malik ibn Umair, huyo Abdul Malik ibn Umair kapokea kwa kathiru min as-Saib wa kathiru ibn Sa'ib, na mtu huyo wa kathiru ibn Sa'ib wa ghairuhu, na wengineo. Wa adaduhu fi man sakana al-Kufa, wa idaduhu fi man sakana al-Kufa. Huyu ni katika idadi ya wale waliofanya kazi katika mji wa Al-Kufa, katika mji wa Iraq. Haya. Wa Amr ibn Shu'aib an abihi. Kwa hivyo hiyo hadithi imeonyesha ni alama ya kubaliki kwa njia hiyo. Ndio hapa juu ikatuambia amaratul bulughi, kisha katika tasarufu almar'ati fi mali, kusarifu mwanamke katika mali yake, ndio hadithi inakuja. Wa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiallahu anhuma, anatokana na Amr ibn Shu'aib, yeye kapokea kutoka kwa babake na babake kapokea kutoka kwa babu yake yeye mwenyewe, babake Amri na babu yake Amri, yeye yake Amri ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaradhi wote wawili. Anna Rasulullah sallam, inaonyesha masahaba ni babake na babu yake. Yeye huyo Amri inaonyesha kama si sahaba, ndio maana akasema radhiallahu anhuma. Tupo anna Rasulullah sallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema la yajuzu limra'atin atiyatun illa biidhni zawjiha, haijuzu kwa mwanamke kutoa kitu. Atiya masdar ya a'ta yu'ti atiyatan, mama, haijuzu kutoa kwa mwanamke kitu ila kwa idhni ya mumewe. Hapa tena utakuja kuona mbele kutoa hiki kitu gani, ni mali ya mke ya mumewe au ni mali yake mwenyewe pia haifai. Sawa eh? Tayib. Wa fi lafdhin, katika lafzi nyingine, la yajuzu lilmar'ati amrun fi maliha, haijuzu kwa mwanamke jambo katika au kuwa na amri katika mali yake. Idha malaka, unaona hiyo, zawjuha ismataha, mume anapomiliki isma yake yule mwanamke, yani kwa kamuoa kwa ndoa iliyokuwa halali, hata kama hajaingia naye ndani, kamuoa kwa ndoa iliyokuwa halali, hata kama kwamba hajaingia naye ndani, Baada ya kufunga ndoa tu na ndoa imepita kisahihi kwa masharti yake na nguzo zake, huyu mwanamke haifai kusarifu bila idhini ya mumewe. Je, kusarifu mali yake au mali ya mumewe? Sasa sikia mbele, sawa. Rawahu Ahmad wa ashabu sunani ila Tirmidhi wa sahahu al-Hakim rahimahumullah. Wapokea hao. Qala al-Khattabi, amesema Khattabi, hamalahu al-aktharuna ala husni ishrati wa istitabati nafsi, wengi wameichukua hadithi hii juu ya uzuri wa kuchanganyika kwa wema huyu mume na huyu mke. Mke afanye adabu, asitoe kitu hata kama ni chake mwenyewe, asitoe mpaka apewe idhini na mumewe. Hii katika nini? Ule muamala wa husni ishra, uzuri wa kuchanganyika baina mume na mke kwa wema, sawa? Basi mwanamke asifanye hivyo. Wastitabati nafsi, na nafsi kwa nzuri kutengea, au yahmilu ala ghairi rashida, au hii inapelekea kuwa mwanamke asiokuwa mwongofu, manake mwanamke haiko tamamu, akili zake hazijatulizana, anaweza akatumia kama mubadhira, akatumia ovyo. Ndio maana akadhibitiwa asitumie mpaka kwa amri ya mumewe. Wakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kutoka Mtume sallam, nasoma Subulu Salam anao qala linisai, Mtume sallam kaambia wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka nyinyi. Faja'alat almar'atu, basi akawa kuna mwanamke hapo, tulqi alqirq, anatupa pale herini hizi anazitupa alqit, wal khatam, kuna wengine wanatupa pete pale wanazitupa mwanjani. Wa Bilali yatalaqahu, na sana Bilali akawa anazichukua anaziokota, biridahi, kwa ridai yake ile kishali. Wa hadhi atiyatu, na hivi vipoo walivyotoa wanawake baada ya kuambia Mtume sallam kwamba tasaddaqna, wengine wakavua herini wakazitupa pale sadaka zao, wengine wakatoa nini pete, mfahamu. Walifanya nini? Bighairi idhni zawji, walifanya bila idhni ya waume zao. Tupo. Wa hadha madhhabu aljumhur, na hii ndio madhhabu ya jumhur kwamba mwanamke ana nafasi hiyo ya kufanya bila idhni ya mumewe ikiwa kitu chake mwenyewe. Tusikizane vizuri eh? Ndio hapa tushaona hivi kwanza. Mustadillina, hali ya kutolea dalili bimafhumati alkitabi wa sunna, kwa yale yaliyofahamika yaliyomo ndani ya kitabu Qur'ani wa sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yadhhabu ila maana alhadith illa Tawus, hakwenda kufuata hii maana hadithi isipokuwa Imamu Tawus, huyu shekhe wake Imam Shafi rahimahumullah, Imam Tawus al-Yamani, mtu wa Yamani. Faqala, yeye akasema, innal mar'ata mahjuratun, hakika mwanamke amehujuriwa, ni mwenye kuhujuriwa, mwenye kuzuiliwa na matumizi, an maliha, kutokana na mali yake, idha kanat muzawwaja, ikiwa yeye ameolewa, illa fima, isipokuwa katika kile ambacho adhina laha fihi zawju, ametoa idhni kumpa mle mke katika kitu kama hicho, mume katoa idhni, hii sarifu toa, hii fanya hivi, sawa, hapo atafanya yule mwanamke. Wa dhahaba Malikun, amekwenda na Imam Malik rahimahumullah, ila an tusarrifa, kwamba yule mwanamke asarifu mina thuluthi, mpaka kwenye thuluthi mali, mina thuluthi ma laha, katika kile kitu kwa chake yeye, idha kanat muzawwaja, ikiwa mwanamke ameolewa, illa isipokuwa fima adhina laha fiha zawj, kile alichotoa kumpa yule mke katika kile ambacho zauju katoa idhini, atafanya, atatoa yule mwanamke, maana pengine imepinduka zaidi ya thuluthi, si mume akampa idhini, basi atasarifu. Wa dhahaba Malik, na Imam Malik amekwenda ila an tusarrifaha min thuluth, mpaka usarifu mpaka thuluth, basi yale alotoa idhini mume, basi huyu mwanamke atakwenda mpaka kwenye thuluth tu, hatovuka maanake baada ya thuluth, sawa. Faqala inna almar'ata mahjura, hii Tausi alafu asema wa dhahaba Malik ila an tusarifa min thuluth, huku Tawus kasema inna almar'ata mahjura an maliha idha kanat muzawwaja, an maliha, inna almar'ata, hakika mwanamke mahjuratun, ni mwenye kuzuiliwa na kutumia, an maliha, kutokana na mali yake, idha kanat muzawwaja, ikiwa yeye ameolewa, illa fima adhina laha fihi zawj, ila kile ambacho amempa idhini yeye katika kitu kama hicho mume. Wa dhahaba Malik, Imam Malik amekwenda ila an tusarifa min thuluth, hata kama kupewa idhini na mumewe atasarifu mpaka kufika thuluth, Zaidi ya thuluth hawezi kutumia. Hii ndio kauli ya Imam Malik. Kauli ya Imam Tausi atatumia mpaka kile alichopewa idhini na mumewe, hata kama kitapindukia thuluth, kwa kauli ya Imam Tausi. Nafikiri tumefahamiana eh? Hadithi imekwisha hapa. Tazame humu. Anasema almaana alijmali, maana kijumla. Lamma takallama fi alhadithi sabiq fi hukm an hukmi rijali, ilipokuwa hadithi iliyotangulia imezungumza kuhusu hukumu ya wanaume. Wa mata yusbihu sabiyu lahu hukmuhum, na wakati gani mtoto anakuwa ndani ya hukumu ya wanaume kwa sababu naye ni mtu mzima. Hadithi tuliyomaliza ya Atiya, anasema wa yutabaru tasarrufuhu, na tasarufu huzingatiwa tasarufu yake, usafi wake, fi mulki, katika milki yake, baada ya kuwa amebaleghe. Basi anasema nasaba, ikiwa imenasibiana, ayurida aqibahu, kuleta baada hadithi kama hii alete nini? Ma yajuzu lilmar'ati, yani yanajuzu kwa mwanamke, sawa, mina tasarufi, katika kusarifu, bihi, katika yale ambayo ndio katika hiyo ma fil mali, katika mali. Fanahaha ani tasarufi fi maliha illa biidhni zawjiha, Mtume salam akamkataza mwanamke kusarifu katika mali yake isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Atia anasema mina sadaqati wa nahwiha, inatolewa kutokana na sadaka au hiba, mtu anataka kutoa, unafahamu eh? Basi wa taqdiru la yajuzu limra'atin ita'u atiyatan, ndio takdiri, haijuzu kwa mwanamke kutoa kipoa, kutoa haijuzu ila apate idhini ya mumewe, fi mali, katika mali yake, alladhi tamliku, ambaye anaimiliki. Waqila fi mali zawjiha, wengine wanasema sio kuhusu mali yake, ni mali ya mumewe, ndio asitoe ila kwa idhini ya mumewe. Tupo alladhi biyadiha, ambayo mali ya mumewe iko kwake yeye yule mke. Udhifa ilaiha majazan litamakuniha min tasarrufi, imetegemezwa fi maliha majazi, sio hakika kwamba ni mali yake kweli, ni mali ya mumewe, ni majazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumakinika kwake yeye yule mwanamke katika kuisarifu ndani ya ile mali. Alipokuwa amemakinika, kwa hivyo sheria imemkamata usitoe mpaka kwa idhini ya mumeo. Usione kwamba mali iko ndani kwako hapo kwa sasa utakusarifu utakapo, namna hii. Na aliposema malaka ismataha, anasema yani aqada alaiha nikah, amefunga naye ndoa, walau lam yadkhul biha, hata kama hakuingia naye ndani, ndoa ishafungwa imekamilika kwa masharti na arkani zake, basi ni mkewe. Sasa yule mke ana nafasi ya kutumia kama hii hadithi ilivyosema. Wal ismatu ma yutasamu bihi yutamasak, isma maana ni kile ambacho huhifadhiwa kwa kitu kama hicho na ushikiwa, hushikwa. Fiqhul hadithi, hadithi inatufahamisha nini? Nahyul mar'ati ani tasarufi, kukatazwa mwanamke na kutumia fi malia, katika mali yake, illa an ya'dhana laha zawjuha, ila akitoa idhini kumpa yule mkewe mumewe, sasa tasarifu. Wa bihadha qala al-Layth ibn Sa'd, na kwa sababu hii amesema huyu mwanachuoni al-Layth ibn Sa'd rahimahullah, wa Tawus ibn Kisan, na Tawus ibn Kisan rahimahullah, kwamba kama tulivyoeleza vile. Waqala Malik, amesema Malik, yajuzu laha an tu'tiya min maliha, inajuzu mwanamke kutoa katika mali yake, ila hadi thuluth, mpaka kufikia thuluth. Baada ya thuluth atazuiliwa, hawezi kutoa mpaka kwa idhini ya mumewe, mpaka thuluth atatoa. Sawa. Fama zada ala thuluthi fala yajuzu illa biidhni zawjiha, kilichozidi baada ya thuluth haijuzu mpaka atoe idhini mumewe. Wastadalla ala dhalika biibahati an tusi bithuluthi maliha biduni idhni zawjiha. Kwa hivyo wastadalla Imam Malik akatolea dalili, wastadalla akatolea dalili Imam Malik ala dhalika, juu hilo, biibahati an tusia bithuluthi maliha biduni idhni zawjiha, kwamba inajuzu kwake mubaha mwanamke kuhusia thuluthi na kushuka chini bila idhini ya mumewe katika mali yake. Mwanamke anaweza kuhusia kuanzia thuluthi na kushuka chini bila idhini ya mumewe. Basi anataka kusarifu pia anaweza kusarifu hivyo, ikiwa katika wasia anaweza kufanya hivyo, anataka kusarifu anaweza kutumia thuluthi na kushuka chini. Tupo. Waqala jumhur, jumhuri inasema yuhmalu alhadith ala man takunu safiha, hadithi hii ichukuliwa kwa yule mwanamke aliyokuwa ni Mjinga, mpumbavu, akili zake haziko sawa sawa. Au ala anna al-amra yuhmalu ala husni al-ishra, au hii amri inachukuliwa juu ya uzuri wa kuchanganyikana, wasitabati nafsi zauji, na kutengea kwa nafsi ya mume, mume naye apate kama kitulizo kwamba huyu bwana mali yake asiitumie nini, kama anayo haki fulani mume kumzuia vile, nafsi yake ipate kutengea, itulizane. La ala alwujub, lakini si wajibu. Liannahu sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa imesihi kutoka kwa Mtume sallam, kama fi al-Bukhari wa ghairi, kama ilivyo ndani ya Sahih Bukhari na nyingine za watunzi vitabu hivyo rahimahumullah, annahu qala linisai, Mtume sallam kuambia wanawake, tasaddaqna, ambia toeni sadaka. Fajalat almar'atu tulqi alqirta au alqurta wal khatama, na pete, wengine watupa herini, ndio alqirt. Kuna wengine watupa pete, wengine watupa siwari, vikuku hivi. Wametoa sadaka vyombo vyao vya dhahabu, inaonyesha kwamba dalili wanaweza kusarifu wanavyotaka. Walam yasta'dhan azwajuhunna, wala kutoa azwajahunna, wala yasta'dhanna walam yasta'dhanna azwajahunna, wala hawakutaka idhini waume zao. Wajaa nahu hadha fi nususi kathira, inakuja mfano kama hivyo katika nususi nyingi. Hata ile nyingine hadithi Mtume kawaambia wanawake, ya nisa almu'minat la tahqiranna jaratun lijaratiha, asidharau jirani kumdharau jirani yake. Akasema walau firsata shatin, au sijui kataja sijui mara kama lao mpelekee kwa hata ya mbuzi jirani yako, ama mizala wanawake jirani kwa jirani, wasidharauliane. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, anaambia la tahqiranna min walau firsata shati. Iko hadithi aliyozungumzia wanawake sawa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inaonyesha kwamba nafasi ya kutoa. Wa an Qabisa ibn Mukhariq radhiallahu anhu, inatokana na Qabisa ibn Mukhariq, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, inna almas'alata, hakika kuomba, la tahillu, si halali, illa li ahadi thalathati, illa isipokuwa moja katika mambo matatu. Rajulun tahammala hamalatan, mtu kachukua kajitwisha jambo, manake kafanya suluhu kwa watu, kasuluhisha watu, lakini katumia gharama, akachukua pesa akakopa. Mfahamu eh? Mtu amekopa pesa za watu kwa ajili ya kuwasuluhisha. Kuna watu wamegombana, akawasuluhisha, lakini ikabidi atumie pesa katika kufanya kuondosha mzozo, katumia pesa eh? Huyu akija akaomba, mimi bwana nimefanya kazi kadha kadha, sasa nimekuwa na deni katika kufanya jambo kama hili. Huyu kuomba kwake si haramu, ataomba, anaomba ili arudishe lile deni kule alilokopa kwa mtu, kakopa deni yeye. Sasa anaomba akalipe, sasa anaenda kukopa tena huku akalipe kule, itakuwa mikopo inaendelea tu, akilipa huku mkopo huko anadaiwa deni. Kuomba ndio hadithi inazungumza eh, inna almas'alata, hakika kuomba, la tahillu illa li ahadi thalath, si halali kuomba ile kwa moja katika matatu haya. Rajulun tahammala hamalatan, mtu kachukua kabeba deni kwa sababu ya kusuluhisha watu. Fahalat lahu almas'ala, basi imekuwa halali kwake mtu huyo kuomba, hata yusibaha, mpaka alipate lile deni alilipe, ile hamala ile. Thumma yumsika, kisha baada ya kushakuliziba lile deni, akishakamilisha kulipa, atajizuia na kuomba, ataendelea tena kuna kumbe nikiomba napata namna hivi, asema sasa niendelee na mradi huu. Akishamaliza kulipa basi imekwisha, asifanye mradi. Ndio wengine wamenogewa, hataki kuondoka njiani barabarani, wanazipata pesa hatari kwa kweli. Warajuli, na mtu wa pili, asabathu jaiha, imempatia maafa. Asabathu jaihatun, imempatia maafa. Ijtahati malahu, maafa yale yamedamirisha ile, maanake kuletea maafa mali yake. Fahalat lahu almas'ala, imekuwa halali kwake naye pia kuomba, hata yusiba qiwama min mpaka apate ile nguvu ya kusimama kimaisha. Alikuwa na shamba lake ndio anategemea, shamba lote limeungua, imekuwa hana mbele hana nyuma, ataomba mpaka awe na msimamo. Sasa anaweza kujiendesha kidogo na hichi alichokipata alichokiomba, sawa. Naam. Wa rajuli, na mtu wa tatu, asabathu faqatu, imempata yeye ufakiri, hata yakula thalathatu min dhawil hija, mpaka waje kusema watu watatu katika watu wenye akili, alhija akili. Hata yakula thalathatu, mpaka waje kusema watu watatu, min dhawil hija, katika watu wenye akili, min qaumi, katika watu wake, waseme nini? Laqad asabat fulana Faqatu, hakika fulani umempata ufakiri. Ah, kawa hoi haya mtu mlala hoi kweli. Sasa imekuwa watu watatu wamejitokeza kusema, basi huyu mtu huyu akijitokeza kuomba halali kuomba kwake, sawa eh? Fahalat lahu almas'ala, halali kwake kuomba huyu. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Naam, anasema qad taqaddama bilafdhi fi babi qismati sadaqati walaalla i'adatahu huna, imetangulia hii hadithi huko nyuma katika mlango wa sadaqati, katika ugawaji sadaka vile, fi babi qismati sadaqati imetangulia hadithi hii. Walaalla i'adatahu huna, huenda kule kuirudisha kwake hapa, anna rajula, hakika mtu alladhi tahammala hamalatan, yule ambaye alibeba ile kukopa ile kwa sababu kusuluhisha watu, kad lazimahu dainun, huenda likamlazimu yeye deni, fala yakun lahu hukmu almuflis fi alhajr alayhi, huyo hatoingia katika hukumu yule aliyofilisiwa, mfano kwa sababu kuhujuriwa kwake, bali yutraku, atawachwa, hata yasala nasa, mpaka aombe watu, fayaqdhi dainahu, alipe deni lake. Wa hadha yastaqimu ala alqawaid, na hili linalingana katika kawaid, idha lam yakun qad dhamina dhalika almal, ikiwa yeye hakuwa amedhamini ile mali, akiwa amedhamini basi itabidi atailipa mwenyewe, mfahamu eh? Lakini kana kopa tu kusuluhisha tu, pia amedhamini, mimi nachukua mali nitakuja kulipa, basi vipi unakopa bila kunini? Unakopa unajiamini, lakini umekopa ili umefuata, umekimbilia kufanya maslaha mwanzo, ule mkopo ndio umekuja mwisho tena bado una hapa hapana suluhu mpaka mimi nipate pesa. Ukakopa pesa kwa sababu mimi nataka hii suluhu ipatikane, na ikawa basi ile pesa unafaa kuomba mpaka uzilipe zile pesa. Hapa kaeleza hivyo, na huku kaeleza uzuri ndani ya Ibanatul Ahkam, anasema maana al-ijmali hasr lilhadith man tahillu lahu almasala, kudhibiti kwa hadithi wale ambao halali kwao kuomba, wa talab almal, na kutaka mali, matalu masala wa tahilu lahu almasala wa talabu almal, na kutaka mali min annas, kwa fi thalatha, katika watu watatu. Rajulun, kuna mtu aslaha baina mutakhasimin, amefanya sulhu baina wagomvi wawili, fatahammala liajli dhalika dainan, akabeba kwa sababu kufanya sulhu akabeba deni, lam yastati alwafaa bi, sasa akawa hawezi kulilipa, fatalaba maunata alaghnia, akataka msaada kwa matajiri. Haramu si haramu, atachukua mpaka alipe lile deni. Wa pili, wa rajulu asaba malahu jaihatun, mtu wa pili mali yake imepatikana na jaiha, kan atlafat alahatu thamaratahu, kama maafa afa ikaja katokea ikaathiri matunda yake, ima wadudu au mapita moto au upepo umedamirisha matunda yote yametoka ndani ya miti, kapata na maafa huyu. Au naru silatahu, au moto umetilifu bidhaa yake, alikuwa na biashara, na bila min dhalika. Wa rajulu, na mtu mwingine watatu, qalla rizquhu, riziki yake imekuwa finyu, hata shahida alayhi alarifuna biamri annahu iftakara, mpaka wakatoa ushahidi watu wenye kujua jambo lake wakatoa, jamaa sasa huyu amekuwa fakiri, jamaa anahitaji. Fahaulai, watu hawa, halla lahum sual, halali kwao kuomba, ila an tuqda hajatuhum, mpaka ikidhiwe haja yao. Wama siwa dhalika, na wasiokuwa hawa, suhtun au suhutun, ima he ukaitia dhumma au sakna, suhtun au suhutun ni haramu. Yakuluhu sahibuhu, atakayeomba siokuwa katika aina tatu, moja katika hizi tatu, akiwa anaomba kila anachoomba ni haramu, anakula. Hatari kubwa hiyo, sijui tupo mtu akiomba ile kuwa sio moja katika hizi, anachokula ni haramu. Anasema hapa shekhe, wama siwa dhalika suhtun yaakuluhu sahibuhu kama jaa fi akhiri hadha alhadithi fi baadhi riwayati, kama ilivyokuja mwisho hadithi hii. Hadithi imechukuliwa si nzima hii, mtu akiifuata kuna hadithi ndefu hii, ni mwisho wake ndio inakuja habari hizo. Kama jaa fi akhir hadha alhadithi fi baadhi riwayati, katika baadhi ya riwaya zake. Waqad taqaddamat hadhihi riwayat fi ma madha fi babi qismati sadaqat, sikia maneno imetangulia huko. Fi alhadithi thalith, hadithi ya tatu, min aljuzi thani, katika juzu ya pili ya hii Ibanatul Ahkami almarqum, yenye raqam bitisin baada almiatain, yani hadithi ya 209. Waqad azao almusannif hunaka limuslim wa Abi Daud wa Ibn Khuzaimah, ametia nguvu mtunzi huko kwa hadithi kwa Imam Muslim na Imam Abu Daud na Ibn Khuzaimah rahimahullah na Ibn Hibban, mimma aghna an i'adati alkalam Alaihuna, katika yale ambayo yanatosheleza na kuyarudia maneno, kutaka kuyarudisha tena hapo huko kaeleza, enda katazame katika juzu ya pili hadithi ya 209 katika hii Ibanatul Ahkam. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.